Ingekuwa kwamba ni ilitoka wakati ile tatizo inajitokeza, ile tatizo kwani hivi inavuma wakati huu?
Ndio. Imeisha, yeah.
Zimeisha.
Lakini ngoma bado ina trend.
Ngoma yenyewe sina ina wiki mbili.
Wiki mbili.
Ile tatizo ilitokea tayari ilikuwa ishakuwa kama na wiki mbili. Si ndio hivyo?
Yes.
Sasa oh.
Umependeza sana kama kawa sister.
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Nani kakuvisha?
Mimi mwenyewe kwanza naweza mambo ya najitahidi, sio kwamba nimeweza, najitahidi.
Au sio?
Kama
Unaweza ukatukadiria kabisa kuanza chini mpaka juu ni bei gani?
tatizo watu ukiwaambia ukweli wanasema uongo uongo. Kwa sababu gani?
Uongo huo.
Tunaishi kambini, lakini tungekuwa kama tunaishi matauni kama Dar es Salaam kwetu Kongo kule ma centre ville, unaona unaweza ukaongea kitu wanakubali, lakini kama tupo kempo tunaenda na huo uondo hivyo wa kempo.
Yeah. Kwa watu washazoea zoea kwamba huyu akisema hivi ni uongo.
Ni uongo.
Binafsi umependeza sana.
Asante kwa mimi mwenyewe, mimi sinaga mtu wa kutoka naye, sina.
Umetoka na nani leo? Mama yangu, una mpenzi wewe? Serious una?
Niko na mume wangu mtarajiwa atakayenioa, lakini sina mpenzi.
Maondei mache imeenda sana na watu wanasema kwamba kuna namna fulani umeroga. Je, kuna ukweli ndani yake?
Sirogi mimi nasali sana kipindi mimi nafanya kazi, nasali sana.
Watu wanasema kwamba ile ngoma imeenda na kikia nani?
Ya nani?
Kikia hizi tabia hizi ile tatizo ambalo lilijitokeza.
Tatizo gani sasa?
Kuna tatizo ambalo lilijitokeza mimi.
Ingekuwa kwamba ni ilitoka wakati ile tatizo inajitokeza, ile tatizo kwani hivi inavuma wakati huu?
Ndio. Imeisha, yeah.
Zimeisha.
Lakini ngoma bado ina trend.
Ngoma yenyewe sina ina wiki mbili.
Wiki mbili.
Ile tatizo ilitokea tayari ilikuwa ishakuwa kama na wiki mbili. Si ndio hivyo?
Yes.
Sasa oh.
Umependeza sana. Umechukua tiketi ya level gani? VIP, VV au person?
Chukua tiketi, wenyewe wamenifuata nyumbani wakanipatia invitation.
Kwa ni mwaliko rasmi.
Nikarepond kama gisi walikuwa wanaandika kwenye mwaliko wao 40,000 na leo nimeweka nikawalipia.
Umewapa 40,000. Hela zinatoka Ulaya bwana, unapewa tu.
Hiyo za Ulaya ni moyo, kwa sababu na mimi kesho nitaandaa na wao pia nitawaandikia hivyo hivyo.
Kitu gani ambacho umeona maybe kimeenda kiko tofauti na vile ulivyotarajia?
Tofauti iliyokuwa hapo ambao mazingira nimezoea mimi tena, sisi kwetu Makongo kule.
Yeah.
Sisi ukialika watu wale wa invite ndo uwaga wanakutaniwa wanaburudisha wale watu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Yule mtu rasmi ambaye ameandaa kitu chake akifika anaingia tu direct na kuanza mambo na kuchafua.
Ndio.
Sasa wao wameweka watu tangia saa 7 mpaka muda huu, kwani tunategemea nini?
Ndio. Kwa kuna namna fulani mambo yameenda shagara bagara.
Sio poa, waandaaji wameandaa vibaya.
Yameenda vibaya.
Ndio wamepata watu nini, lakini wameandaa vibaya.
Of course bwana, niko na TinaBrenda. TinaBrenda moja ambaye anafanya vibaya sana. Hitmaker wa Maondei Mache na ile nyimbo bwana binafsi naikubali. Alafu saizi kuna kichupa kingine kinakuja kile. Wape kionjo kidogo. Wewe na P-Boy.
Kwenye lihiki namba moko. Afu leo wataisikia wenyewe huko jamani, sina na waonjesha.
Wow. Inakwenda hewani leo.
Mimi nawaambia hivi, niliwaambia hivi. Inatoka tariki 10, lakini leo mimi nitawaonjesha ili wapate hamu iwahi kutoka mapema.